Kwenye E-News kubwa kuliko mwanangu, on to the next one kutoka kwa P the MC, anasema kwamba haimsikitishi kuonekana kama ni msanii wa zamani, lakini pia kuonekana kama msanii mpya kwa sababu anazungumziwa kwenye media tofauti tofauti, yani yeye yupo tu, umenielewa. Lakini kingine ambacho ameshare kwenye E-News ya East Africa TV ni kwamba aliachwa na mpenzi wake kwa sababu ya picha za utupu ambazo alitumiwa na mwanamke mwingine, na kipindi hicho simu alikuwa nayo mpenzi wake, yani baby mama, sasa akaona yani paja na vitu vingine ambavyo siwezi kuvitaja, but so good, akawa amepigwa chini. Anaishia history kupitia E-News ya East Africa TV. P Mawenge.
Umezungumza mapenzi, nipe msala wako wote ambao ushakutana nao kwenye swala zima la kimahusiano na mapenzi. P Mawenge.
Mimi nishawahi kuachika na mtu ambaye nilikuwa naye hapo, ilikuwa tunaongelea 4 years, lakini sasa hivi na kama 8 au 9 years. Kwa hiyo niliwahi kuachika naye wakati tuna 4 years na ikanipelekea mimi kutoa wimbo. Nenda ka search kwenye YouTube channel yangu utakuta wimbo unaitwa I Miss You, niliuandika kwa sababu hiyo.
Uliachika kwa sababu gani?
Wana dramas tu. Unajua ulimwengu wa sasa hivi una sababu nyingi sana za watu kugombana kwenye mahusiano tofauti na ulimwengu wa zamani. Sasa hivi hii globalization ndio imeleta matatizo, utandawazi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye simu ikaingia message ika pop up juu kwa kuonekana hata kabla wewe hujaifungua ndani. Kwa wakati mwingine unakuta mtu anaweza akawa ameleta hiyo kwa sababu anajua amekuzoea P, au anajua anamletea mieyusho P na vitu kama hivyo, lakini yule uliye naye pale akiona kitu kama hicho ataitafsiri kwa namna yake. Kwa hiyo ndio inaweza ku create matatizo sasa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi ilitokea kwa some stuffs za namna hiyo, yani mtu ambaye alinitumia hizo picha hizo afu zikawa zinapaa kwenye nani yangu pale zinapop up pip, pip, ya kwanza pip, unajua WhatsApp. Sasa yule ndo anaangalia anaona, mbona hizi picha zinaingia picha za ajabu ajabu hizi, ushaelewa eh? Ileta matatizo sana.
Ilikuwa za mwanamke za mwanaume?
Zilikuwa za mwanamke, haki ya Mungu, zilikuwa
Amekufuata inbox kabisa natuma.
amenitumia kwenye WhatsApp kwa sababu tayari ana namba yangu, ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana na nini na nini. Ndo kama hivyo nilivyosema, wakati mwingine mnakuwa mmezoeana mpaka mnazinguana, afu ile mieyusho inakuja kudondokea kwenye wakati usio rasmi au usio sahihi. Ndo kama hiyo ilivyotoka. Kwa hiyo ingedondokea wakati niko zangu tu peke yangu, pengine tungezinguana tu, wewe umezingua hizi picha hizi, yangeisha. Lakini huku huwezi kuiexplain hiyo. Kwa hiyo yule mtu ikabidi akaona hapa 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 hapafai, huyu jamaa sio mtu wa kawaida.
Kubembeleza hata kidogo au leta hip hop mwingi Mnyamwezi?
Hamna, nilibembeleza. Unajua 4 years sio kitu kidogo eh? Alafu sio ushikaji tena, huo ushakuwa undugu. Yaani hata kama ni mapenzi au mapenzi ya kishikaji ni ya kindugu. Kwa hiyo nijaribu kuconvince kwa namna zangu, kuelezea, kuexplain kwa namna zangu, lakini bado ikawa kama haijaeleweka hivi. Mwisho wa siku ikawa imeshindikana kabisa. Kwa hiyo mimi nikasema bora nikatoe dongo tu huko. Nikaingia zangu studio.
P Mawenge ni mmoja wa wasanii wa hip hop wa muda mrefu sana, ila kwa baadhi ya watu wanamchukulia kama wajuzi na vitu kama hivyo, japo kwenye game kwa muda mrefu. Watu kama wana prove vipi wrong, wanaonekana kila siku bado uko pale pale, P Mawenge uko pale pale.
Mimi naipenda hiyo hali. Naipenda hiyo hali kwa sababu watu wakikudefine kama wa zamani, hapo hapo automatically tu wanaanza kukuchoka, hata kama hauna hiyo namna ya kuchokwa, lakini anaanza kuchoka kwa sababu ashaanza kukuhesabia miaka ulio exist kwenye game. Si ushaelewa? Kwa watu wanavyoona, huyu P wa lini huyu? Mtu anaambia bwana huyo toka 2012 ujue, kwa 2011 Tamaduni Music tunaongelea. Sema bwana kwa na miaka 10 kwenye game. Mbona kama mimi nimemsikia juzi tu afu mimi nimeanza kumjua, ushaelewa eh? Kwa hiyo it's better ibaki hivyo, mtu akuchukulia kwa namna hizo kuliko aanze kukudiga, aanze kujua wewe ni wa miaka mingapi nyuma, atasema basi huyo tuachane naye. Lakini kumbe wanachoshindwa kuelewa ni kwamba hata wa madogo ambao hata ni wadogo kwangu, wengi wali exist pia kwenye age hizo hizo, wengine hata before mimi, lakini ni wadogo kwangu kwa sababu walianza kuibuka wakiwa wadogo kwenye mziki, sio ushaelewa? Kwa hiyo watu kama wataidefine age ya wale madogo ni fupi, alafu yangu mimi ni ndefu, wakati wale madogo yao ni ndefu kuliko yangu, sio ushaelewa? Na hii inaweza kuendelea mimi kuonekana wajuzi wa jana, wa leo, wa lini, kwa sababu nafanya vitu viko updated, nafanya miziki ambayo kwenye age ya sasa hivi iko poa, kwenye age ijayo iko poa, na kwenye age iliyopita iko poa vile vile. Yes.
Tumalize mzee wangu. Nataka unitajie marapa watano ambao unaona marapa waki sana kwenye game. Maybe wanapewa ya time, lakini kwa kuona mimi ni marapa waki na kwa sababu gani?
Sasa
Watano tunaona ni marapa waki.
huo ni ugomvi aise.
Sio gomvi, nyosha maelezo. Tunyoshe maelezo.
Aise, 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 aise. Huo ni ugomvi huo. Unataka nizuie getini ni
Basi watatu, fanya watatu. Fanya watatu.
Kwanza ni Kimbishi, Zaidi na Mansuli.
Wanao, hiyo sio kweli. Ah ah. Hao wanao. Okay, sawa. Nikki Mbishi, Mansuri na Zaidi. Kwa nini unaona marapa wake afu hapo kwenye game?
Kwa sababu sio mchanaji mkali, unajua yani Nikki Mbishi sio mchanaji mkali, Zaidi ana flow mbaya, Mansuri nayo kia sound poa, yani kwangu mimi hawa wabovu sana.
Umeogopa eh?
Ah, siogopi mtu. Hao ndo wanatisha kuliko hao ambao nahisi ningewaogopa.
Mchambue mmoja mmoja basi.
Ndo kama nilivyosema, Nikki akitoa ngoma zake zinakuwa ngoma fulani hazina utamu, hazina taste yani, si ushaelewa eh? Zaidi akitoa ngoma zake ana flow fulani sio kali, ya kawaida sana, shansoma. Mansuri akichana na flow fulani very basic, haina utamu na vitu kama. Kwa hiyo mimi kwangu ndo marapa wabovu.
Bani big time Mnyamwezi.
Nzuri sana ise.